Peter Marwankuru.
Ndio. Ndio.
Ni mkazi wa mtaa wa Relini, kata ya Kitunda.
Ndio.
Lakini jimbo jipya la Kivule.
Ndio.
Ni kweli kwamba kwa sasa kumekuwa na watiania wengi wenye huruka tofauti ambao kwa mitazamo yao wanaona kwamba wanaweza wakawa ni suluhu ya matatizo ya wanakivule.
Ndio. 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 Ndio.
Hakika wamechukua wengi fomu, lakini mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa naona kwamba Patton Nehemia Nsemwa maarufu kama Rukoro anafaa kuwa kiongozi wa jimbo hili jipya kwa sababu mbalimbali.
Ndio. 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 Ndio.
Kwanza ni mtu ambaye amewahi kuwa mtumishi wa serikali na akafikia cheo cha juu serikalini, Wizara ya Mambo ya Ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini cha pili ni mtu ambaye ye binafsi amejitosheleza.
Ndio.
Kwa umri wake ameshinda tamaa, na ninavyomtazama ni mtu ambaye anaweza akawatumikia wananchi wa Kivule kwa weledi wa hali ya juu.
Ndio.
Kwa maana kwamba tayari kwanza yeye ni mkandarasi daraja la kwanza Tanzania.
Ndio.
Ana mitambo mbalimbali na ni mtu ambaye amefanikiwa. Hauendi kutumia uongozi kama sehemu ya ajira au kujipatia kipato.
Ndio.
Anakwenda kuchukua nafasi kuwatumikia wana Kivule kwa kuwaletea maendeleo halisi.
Ndio.
Kwa maana kwamba ukimtazama kwa umri wake ni mtu ambaye amefanikiwa kwanza kuongoza na kusimamia kampuni kubwa ambayo tayari imeajiri watu zaidi ya 1,500 ambao kila mwezi anawalipa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa naamini kwamba kwa uwezo wake akipewa jimbo letu hili la Kivule, ukitazama sana sana changamoto ya miundombinu ya barabara, naamini kwamba kupitia vifaa vyake, magreda yake na mitambo yake anayotengenezea tenda zake za kazi, akiamua kuyaleta Kivule, naamini kwamba kila kona ambapo changamoto yetu kubwa ni miundombinu ya barabara itakuwa inafikika kiuhalisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba kwamba Chama cha Mapinduzi pamoja na Kivule tuchukue jukumu la kumuunga ndugu Rukoro mkono apate hii nafasi kwa ajili ya kutusaidia wanakivule kutuletea maendeleo halisi.
Ya, kumekuwa na changamoto mbalimbali. Kuna baadhi ya watiania wanapita kwa kutangaza nia, lakini wengine kidogo wakitoa takrima. Je, yani kwa hili limekaaje sasa?
Ni kweli kwamba asilimia kubwa watu ambao sio viongozi wanalazimisha na fedha ili wanunue uongozi. Uongozi haununuliwi. Kwa hiyo tuwaonye na tuwaambie, na naamini katika kipindi hiki Chama cha Mapinduzi kitatenda haki kwa kutuletea mtu ambaye anafaa na anayekubalika katika jamii ya wanakivule, ili kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba Kivule tunapata maendeleo stahiki.
Ndio. Labda changamoto zake katika jimbo la Kivule, kwa sababu limetokana na jimbo la Ukonga. Kivule kulikuwa ni kata zamani, kuna kata ya Kitunda, kuna kata hii ya Msongola pamoja na kata hii ya Kipunguni B. Je, sasa mmepata jimbo jipya, kuna changamoto gani katika jimbo jipya hili mpaka sasa hivi? Vipaumbele vikuu ni nini kama mtapata mgombea?
Vipaumbele vyetu Kivule jimbo jipya, kwanza ni miundombinu ya barabara.
Ndio.
Namba moja ni barabara, namba mbili ni barabara, namba tatu ni barabara, namba nne ni barabara.
Ndio.
Kwa sababu kupitia barabara wananchi wengi watajiletea maendeleo, kwa kuwa wataondoka nyumbani mapema na watarudi kwa wakati kuliko kukwama njiani.